Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwamba leo tunakamilisha na tunafunga shughuli hii ya siku ya ushirika duniani. Lakini jambo la pili, nataka niwaletee salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Anawasalimu sana wanaushirika, anawasalimu sana wakulima wa nchi hii na anawasalimu sana wana Toronto na wakazi wa mkoa wa Tabora. Jambo la pili, nataka nitumie nafasi hii kuishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru wabunge kwa ujumla wao na nawashukuru sana kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Kati ya mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu, niseme siri kidogo, nilikuwa na pressure kwenda kwenye kamati kwa sababu nilikuwa naujua msimamo wa kamati, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba tunakupongeza waziri, bajeti imeongezeka. Pamoja na utashi wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais na maelekezo ya wazi ya Mheshimiwa Rais, kamati ya Bunge ya Kilimo kwenye mapendekezo iliyoyatoa mwaka jana wakati tunawasilisha bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 21/22, kamati ilitoa mapendekezo na msimamo wake wa wazi. Na bado wakati tunafanya engagement kati ya ndani ya serikali, ilikuwa ni kila ukienda kwenye kamati wananiambia mmefikia wapi, hatuwezi kwenda na bajeti ya bilioni 200. Sasa ukiwa ndani ya serikali unakuwa upande wa serikali, lakini kimoyomoyo unakuwa unashangilia kwamba kamati imeweka mguu chini. Nawashukuru sana wajumbe wa kamati. Lakini jambo la pili ambalo nataka nitumie nafasi hii kuwaambia wakulima wenzangu na wanaushirika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imeonyesha utashi na mama ameonyesha utashi wa kisiasa, utayari wa kuwekeza katika sekta ya kilimo. Lakini mbali na hapo, uwekezaji haujaishia katika kuongeza bajeti tu. Uwekezaji na dhamira hii ya kisiasa imepelekea mabadiliko ya sera za kodi ambazo zinaendana na uwekezaji tunaofanya katika sekta ya kilimo. Kwa sababu mnaweza mkawekeza fedha, lakini kama sera za kikodi hazisaidii ukuaji wa sekta ya kilimo, fedha hizo zitaenda kupotea na wala hakutakuwa na matokeo ya aina yoyote ambayo tunayatarajia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kaonyesha utashi wa kisiasa, utayari wa kuwekeza fedha, lakini utayari wa kubadilisha sera za kodi ili kuifanya sekta hii iweze kuwa sekta inayoweza kuvutia uwekezaji, lakini vile vile kulinda mitaji ya watu iliyoko katika sekta hii. Jambo hili tunatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kumshukuru vile vile Rais kwa maamuzi haya aliyoyafanya. Na mimi nimekuwa nikisema kama hatutafanya mabadiliko katika sekta ya kilimo katika kipindi ambacho anaongoza Rais Samia Suluhu Hassan, sijui tena haya mabadiliko tutakuja kuyapata lini. Sitarajii. Inawezekana ikawa ni lifetime opportunity ambayo tunaipata sisi katika kipindi hiki. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaasa wenzangu walioko ndani ya Wizara ya Kilimo kwamba tumepata fursa hii na tumepata utashi huu wa kisiasa, tusije kuharibu fursa hii ambayo itapelekea madhara kwa Watanzania na kuondoa kiongozi mwingine yoyote kuwa na imani ya kuwekeza katika kilimo. Ni wajibu wetu sisi tuliopewa dhamana Kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu na kuweza kufikia malengo ambayo tumepewa. Mimi leo naweza nikasimama popote kuulinda na kuutetea ushirika kama mfumo sahihi wa kumsaidia mkulima bila hofu. Leo tunatoa ruzuku ya korosho zaidi ya bilioni 90 kwa wakulima. Mfumo tunaotumia kufinance ni mfumo wa ushirika. Leo tunavuna pamba, tunatoa ruzuku serikali ya zaidi ya bilioni 56. Mfumo tunaotumia ni ushirika. Na safari hii benki ya CRDB najua wako hapa na NMB wako hapa. Tunatoa upatikanaji wa pembejeo za tumbaku zaidi ya dola milioni 80, tunatumia ushirika. Leo tuna jineri ya Kaku, tuna jineri ya MBCU, tuna jineri ya Chato. Tunaenda kufufua Shireku, tunaenda kufufua Simku, tunaenda kufufua Nyanza. Na wanakopa benki kibiashara, wananunua pamba kwa ushindani na watu wengine, wana gin, wanauza marobota, wanamlipa mkulima on time, na siku ya mwisho wanapeleka malipo ya pili kwa mkulima. Kwa hiyo ushirika kama mfumo hauna matatizo hata kidogo. Benki ya Tandahimba, benki ya KCBL zilikuwa ni loss making. Tukawaomba CRDB wakaweka mtaji na wameweka management. Leo benki ya KCBL inapata faida, benki ya ushirika. Wapo wanaohoji kwa nini tunaanzisha benki ya ushirika wakati kuna benki ya serikali Tanzania Agricultural Development Bank. Zipo sababu. Sisi wanaushirika, turnover ya tumbaku peke yake ni zaidi ya dola milioni 100 na kitu. Tunazipitisha kwenye commercial bank. Lakini siku tukitaka kwenda kukopa sisi washirika na wakulima wadogo wadogo kupitia benki zetu za kibiashara, mnaanza kutuuliza title deed, mnaanza kutuuliza maneno ya kizungu magumu, wakati hela zetu za mazao zilipita kwenu. Tunatengeneza taasisi yetu ya fedha itakayofanya kazi na sisi wakulima kwa misingi na mazingira yetu, na tutailazimisha Benki Kuu kutengeneza sera za kukopesha zinazokwendana na ushirika. Narudia neno, tutailazimisha. Hatutaiomba, tutailazimisha Central Bank itambue cooperative societies financing models, wazitambue kwenye taratibu zao na sheria zao za kukopesha. Tutaingia makubaliano na Commercial Bank ambayo itataka kufanya biashara na benki yetu ya ushirika. Tutaingia makubaliano, narudia, pesa zetu za kuuza korosho zitadipozitiwa kwenye benki ambayo itakuwa ni ya wanaushirika na tutafanya nayo biashara. Pesa zetu za pamba, na mimi am ready kudialogue na wachumi wowote wale kwenye hili, kwa sababu is my conviction. Haiwezekani tunapoanza kuvuna korosho, taasisi za fedha zote ziko kwenye milango yetu. Wakati tunataka hela ya kununua au ya kumpa mtoto ada, wakati naisubiri kahawa yangu, najaza mafomu zaidi ya 200. Lazima tukutane mezani tu negotiate.
Na mimi nataka niwaambie wanaushirika, tunaanzisha benki hii kwa malengo mawili. Moja, kama negotiating tool na commercial banks, lakini mbili, kama profit making, na tutafanikiwa. Wakati tunafanya pilot na KCBL tulionekana vichaa. Leo KCBL mwaka wa pili inapata faida. Kila jambo ni management tu. Kwa hiyo nataka niwatie moyo wanaushirika, msisikilize kelele. Hakuna kitu ambacho kiko perfect. Kila jambo lina mapungufu, tutarekebisha tunavyozidi kwenda mbele.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushajiongeza.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.